Kuna wawekezaji wengi wana hamu ya kuwekeza Zanzibar kipindi hichi. Tuna maeneo mazuri ambayo tukifanya biashara nzuri tutalipana na fedha zitakuwepo.
Kuwepo kwa fursa nyingi za uwekezaji visiwani Zanzibar kutaifanya Zanzibar kuwa na maendeleo makubwa ya kiuchumi. Ni katika kuadhimisha miaka 5 ya kampuni ya Remax. Wageni mbalimbali wamehudhuria katika sherehe hii iliyofanyika katika bustani ya Forodhani mjini Zanzibar, akiwemo mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud. Na hapa anasema serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi imefungua milango ya uwekezaji. Anawataka wawekezaji wazawa kujitokeza kwa wingi kuwekeza ili kuzidi kuipatia maendeleo Zanzibar.
Niseme fursa kubwa iliyopo kwa wazawa ni kwamba wana nafasi wao ya kuweza kupata nafuu zaidi, kwa sababu sheria zetu zimewapa nafasi wazawa kuwekeza zaidi na kwa unafuu. Kwa hiyo watumie zaidi fursa hii kwao kama wazawa. Kuna fursa za uwekezaji kwenye miundombinu ya barabara, kuna fursa za uwekezaji kwenye bandari, kwa sababu bandari kuu ya Zanzibar inahamia mkoa wa Kaskazini Unguja, lakini pia kuna na bandari ndogo. Kuna fursa ya uwekezaji kwenye miundombinu ya kiwanja cha ndege. Kuna fursa ya uwekezaji kwenye real estate kama walivyoeleza, kwa sababu tunakwenda kujenga miji karibu mitano katika mkoa wetu, ikiwa ni miji mipya.
Miongoni mwa washiriki wengine wa sherehe hiyo ni mbunge wa jimbo la Mpendae Taufik Salum Turki. Anasema kuanzishwa kwa kampuni ya Remax kutasaidia kukuza uchumi wa nchi, kwani imeweza kuwekeza majengo ya kisasa na kutoa ajira nyingi kwa vijana wa Zanzibar.
Ni wito wangu vijana na sisi tuige mifumo ya namna hii, tuweze kushajisha, tuje katika mifumo iliyokuwa ya kiserikali na halali, tuweze kuja tufungue makampuni na sisi tuweze kuiga model za namna hii, tukawa kila tukuwa na kama makampuni mengi, ndipo uchumi wa Zanzibar utakuwa na ndipo hizi fursa zitapatikana, na zile ajira 300,000 tunazozungumzia ndivyo zitapatikana. Haziwezekani ajira hata siku moja zote zikatoka serikalini. Lazima na sisi kidogo abebwae kujikaza, na sisi tuige katika mifumo mizuri kama hii ili uchumi wetu tuweze kuendeleza.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Remax ameishukuru serikali ya Zanzibar kwa mashirikiano mazuri walioyatoa katika uendeshaji wa kampuni.